Vijana wetu ni wazuri, kiufupi tu ni wazuri, ila tu mgeni wetu ni kwamba ni mzoefu wa mechi zote, mechi za ndani, mechi za nje, na pia anacheza kwa confidence kubwa. Ni mchezaji mzuri. Kinachotakiwa kwa vijana wetu ni kwamba afanye mazoezi ya kutosha, kwa sababu mchezaji aliyokuja huyu mgeni si mchezaji wa kawaida, kwa sababu vijana wetu washazoeana kucheza resi zao wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ninachoshauri kwamba vijana wetu wafanye mazoezi ya kutosha ili waweze kukabiliana na mgeni. Kwa mfano labda mechi nizungumzia mechi ya juzi ya bwana Dula, mistake ndogo sana, mistake ndogo sana. Alikuwa anashinda ile race lakini ni mistake ndogo sana. Naweza nikasema ni mambo ya riziki. Ninachoomba na kushauri ni kwamba vijana wafanye mazoezi ya kutosha, ushindi tutapata. Hiyo mechi ni kubwa, ni kubwa sana na lolote linatokea kwa mtu yoyote, kwa sababu Seif Hamad ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri, na huyu bwana Kevin Fikot ni mchezaji mzuri. Kwa naamini tu kwamba kijana wetu bwana Seif ajiandae na afanye mazoezi ya kutosha kwa ajili ya kukabiliana na mchezaji wa Zambia, na mimi tutapata ushindi. Kwa mimi naamini kwamba tutapata ushindi. Mimi naamini atatoboa. Ninachotaka kumsihi bwana Seif Hamad ni kwamba ajitahidi tu kwenye break, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kavunja na kamaliza. Kwa ajitahidi kufanya vizuri kwenye break zake tu. Akiperform kwenye break zake, basi naamini kwamba ushindi utabaki Tanzania, utabaki Vegas Soccer City. Na mimi nikiwa kama mpenzi mkubwa kama bwana Seif Hamad, mimi ni fansi wake mkubwa mno na namwombea ushindi mkubwa.